I noticed I had cords at 12 weeks, though I had started my clinics at 7 weeks. So at 12 weeks, that is 3 months, my cervix had to be stitched so that the pregnancy, to avoid premature labor. So the process wasn't smooth. It was a tough journey. But I thank God he enabled me pull it through.
I learned through social media, on a wall of my friend, na I was really concerned kwa sababu najua shida yenye mama anaweza enda through mtu ukipata watoto wanne. Sisi tumempata mmoja mmoja na tunalalamika na tunakuwa na hizi shida na kina mama wanakuwa na hizi shida. So nikaguzwa sana, nikaona nije niongee na yeye nimsaidie ile kidogo naweza. Na nilipoongea na yeye naona kuwa hii ni concern kubwa hata kwa kina mama, ni changamoto hata kwa serikali, kwa sababu unaona kama yeye in 3 months alikuwa amewekwa bedridden, alikuwa bedridden na ilibidi aache kazi akiwa na mimba ya miezi 3. Na hii ni changamoto kina mama wengi wanapata wakiwa na shida kama hii. So such extreme conditions, there is a way, kunafaa kuwa na sheria, na ndio hii wabunge wetu hata kina mama wanafaa wapeleke waweke sheria ya kina mama kama hawa. Kunafaa kuwa na kama insurance yenye inawacover, kwa sababu kama ilibidi aache kazi kwa sababu aliwekwa bedridden from 3 months, atakimuaje hawa watoto wanne? Hii wakati from 3 months pregnancy until delivery, after delivery hata mwaka ingine mmoja, kwa sababu kulea watoto wanne wote na ni unaona ni wadogo, ni watoto wa kilo 1, si kazi rahisi. So kama kina mama viongozi, na tunaambia hata wale kina mama wako bunge wanafaa waangalie extreme conditions kama hizi. Kunafaa kuwe na hata insurance ya kutake care such women wakiwa na extreme conditions yenye inawafanya wasiende kazini.